Kulingana na naibu wa rais wa shirikisho la voliboli humu nchini Charles Nyabe, wizara ya michezo imedinda kulipa marupurupu ya wachezaji hao kwa kipindi cha miezi 2 watakayokuwa nje ya nchi. Hata hivyo, huenda wakalazimika kujiondoa kwenye mashindano ya dunia. Malkia Strikers wameratibiwa kufanya mazoezi ya miezi 3 nchini Brazil kuanzia wiki ijayo hadi Septemba 15 kabla ya kushiriki mashindano hayo ya dunia. Nyaber ameitaka wizara ya michezo kutafakari upya na kutoa marupurupu kwa wachezaji na maafisa kwa ziara hiyo muhimu, kisha watafakari pakubwa kama sekta ya michezo. Kwenye mechi za AFCON zilizogaragazwa hapo jana, hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. Morocco iliduwaza Liberia mabao 2-0, kisha Nigeria ikaichachafya na kuisambua Sao Tome Principe magoli 10-0. Osimhen alicheka na wavu mara nne, Simon, Moffi, Etibao Lukmana akicheka na wavu mara mbili, kisha Balogun akutamatisha na kuhakikisha kuwa alama tatu muhimu zinaendea kwa Super Eagles.
Osimhen to make it two, and it'll be turned in surely by Moses Simon. Osimhen returning the favour, and Moses Simon, who's been making the goals so far in this AFCON qualifying campaign, now gets on the score sheet himself. The skipper knew that the better option, rather than going for goal from that angle, was just to play it across the face of goal. The prize result today was always going to be a challenge for them. The Napoli man looking for Terem Moffi in the middle, a fine ball through. Moffi to make it three. Excellent finish by Terem Moffi, and he gets his goal this time.
Iceland ilitoka sare 2-2 na Israel. Denmark nao ikachapa Australia mabao 2-0. Croatia iliduwaza Ufaransa bao 1-0, bao la pekee likitiwa kimiani na Luka Modric ambaye ni kiungo wa Real Madrid.
And he has Benzema alongside him. Short with a corner, doesn't quite come off. And then there's a penalty been awarded. An early penalty's been awarded to Croatia. A challenge on Budimir on the near post. The referee says penalty kick and Maignan got a hand to it, but it wasn't sufficient. And
Leo mechi hizo zitakuwa zinaendelea ambapo majira saa 3 dakika 45 Uingereza watamenyana na Hungary, Germany wacheze na Italia, kisha Netherlands wavane na Wales.
Même hein, du côté italien.
Müller. Ballon dans la surface de réparation allemande. Il y a eu les deux frappes de loin, mais Et Goretzka.
C'est sur Kimmich, s'il vous plaît. Et Goretzka.
Pellegrini qui est venu défendre également, fermer la porte. Süle.
Trouver Scamacca. Et regardez, regardez.
Oh, c'est bien joué le petit pont. Et il a du feu là dans les jambes derrière.
Passe en retrait, même si je pense qu'au départ, c'est pas une passe. C'était.
C'est pas le maillon fort de l'attaque allemande. Hein. Autant n'y a. C'est du régal tout simplement.
Na kwenye tetesi, kilabu ya Liverpool imeafikiana na Benfica kumsajili mshambulizi Darwin Nunez, raia wa Uruguay, kwenye ada ya paundi milioni 75 pamoja na nyongeza ya malipo mengine ambayo yatashirikisha gharama ya kuwahi paundi milioni 85. Nunez aliye na umri ya miaka 22 alifunga mabao 34 katika mechi 41 alizochezea Benfica msimu uliopita. Usajili huo utapita kiwango cha juu cha usajili ambapo Liverpool ilitumia pauni ya milioni 75 mwaka 2018 kumsajili beki wa Uholanzi Virgil van Dijk kutoka Southampton. Nunez ni mwanadinga wa pili kujiunga na Liverpool msimu huu baada ya kutua huduma za chipukizi wa Ureno Fabio Carvalho, ingawa atatua Anfield.
Huo huo, mabingwa wa EPL ya Uingereza Manchester City wametangaza kumsajili mshambulizi Erling Braut Haaland kutoka klabu ya Borussia Dortmund. Mshambulizi huyo aliye na umri wa miaka 21 atatua kiwarani Etihad tarehe mosi mwezi ujao baada ya kusahini mkataba wa miaka 5 atakaohudumu hadi mwaka 2027. Haaland ambaye ni mwanawe mchezaji wa zamani wa Manchester City Alfie amepachika magoli 86 katika mechi 89 alichezea Borussia Dortmund katika kipindi cha misimu miwili alichokuwa nao. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.
Those big nights that make you come alive.
Yeah, I always liked Champions League, so that's a bit why it's a bit more special in my eyes, and yeah, I like it.
Is it true that the Champions League anthem was your ringtone for a while?
Yeah, it still is.
So you've been to the Etihad, of course, before. You played with Dortmund in 2021, and there was a video of you and Jude Bellingham walking out onto the pitch, and you just turned to Jude and said, "It's beautiful." I mean, what was your experience of playing at the Etihad like?
Yeah, first of all, I've been there a couple of times before watching games, and yeah, I like it. It's beautiful. I like the color, and also I played there, big, huge stadium, and I'm looking forward to play there.
We saw after that game as well, you were talking to Phil Foden. Again, Phil is a player that we rate very highly. We think he could possibly go on to be the club's greatest ever player. I mean, have you watched much of him?